Baadhi ya viongozi kuwa na wasiwasi wa usalama wa taarifa rasilimali, wasiwasi wewe ni yani wewe tuanze kufata hisia zako za wasiwasi. Huu mfumo si wa serikali. Yeye hajui kwamba hii ni sekretari ya viongozi. Sasa sekretari tumesema weka taarifa, yani yeye inamhusu vipi? Yani anataka tumtengenezee kitu kinachomridhisha yeye. Hii haiwezi kuwa hivyo. Hii haina discretion. Wakisema ni mandatory wote tuende online, ni online. Yani wewe huna haja ya kusema mimi sijui nina wasiwasi, wasiwasi huo uwe ni kwako. Ili jambo la nyumbani kwako ndio uwe na wasiwasi nalo, ruksa. Lakini lenye maslahi ya umma na nimetolewa na ofisi ya umma, hilo wasiwasi wako reserve huko huko, uishie huko. You have to comply. You have to comply. Kwa hiyo na hii ni nzuri sana kuliko haya makaratasi. Yani mnafanya very tedious work. Yani ile online mtamaliza matatizo yote na nyewe wenyewe mtaweza hata hizo sampling za haraka haraka kufanya, badala ya muda mwingi na resource kutumia kuhandle hayo makaratasi, ndio mtaenda kufanya hiyo testing ya hizo sampling mnazozifanya, mkaziverify. Mtahamisha effort kutoka kwenye effort kubwa mnaiduplicate kwenda kubeba unatoa Dodoma kule, ananyenyua anatuma huku, mnaanza timu inakaa inachambua inaandika, unachoka. System yenyewe ile unaicommand kwamba nataka ikufanyie sorting hivi na hivi na hivi, na ni kitu kizuri, mkikicommand kifanya mnachotaka mtakipata. Kwa hiyo hili swala la system isiwe tu mmeniandikia hapa, iwe full fledged as a financial year, iwe full fledged. Tumetoka huko kwenye dunia hii ya manual, hatupo kabisa huko.